E bana, moja kati ya story ambayo ni popular sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wasanii kuweza kulaumu ya kwamba kweli uzalendo unatakiwa kwa ajili ya kumfikisha mahali Diamond Platnumz, lakini pia watu wakawa wanazungumza kuhusiana na uzalendo huu ambao watu wameuona sasa ni wa muhimu zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma awali. Sasa Darasa ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na Harmonize alivyowahi kuzungumza nyuma. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba Darasa ameungana na Harmonize kwa kuzungumza jambo ya kwamba ni kweli. Unajua hata Mwijaku amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amezungumzia hili, lakini pia Ray C alizungumza akatoa ufafanuzi mzuri sana, lakini wasanii wengine kibao kibao sana wakatoa ufafanuzi. Lakini tukaona pia Tundu Lissu naye ameweza kutoa ufafanuzi. Akadai kabisa kwamba ni kweli uzalendo unatakiwa, ila watu wanashindwa kusahau na wanashindwa kuelewa what is the meaning halisi ya uzalendo. Uzalendo ni kitu gani? Sasa mimi nimekuja na story, lakini pia nataka nikufafanulie kuhusiana na mtu ambaye ameweza kuzungumza mambo mengi sana akiwemo Darasa, lakini pia nitakufafanulia kuhusiana na hizo tuzo za BET ambavyo watu wengi wanadai kwamba Diamond Platnumz anaweza asishinde, wengine wanadai atashinda. Sasa mimi nitakuchambulia ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuchaguliwa kuwania tuzo hizo za BET, yani Black Entertainment Television, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo basi huo wasanii na wapelekea mpaka wao kuweza kuchukua kinyang'anyiro hicho ama kuondoka kuwa washindi, ni kwa namna gani ambavyo inawapelekea wao kushinda, kwa sababu watu wanahisi labda kwa Tanzania pekee inatosha kumfanya Diamond Platnumz kushinda tuzo hizi za BET katika kipengele cha Best International Act, lakini ukweli ni kwamba anaweza asishinde na anaweza pia akashinda, yani inategemea, it depends na namna ambavyo vile ambavyo mimi nitakuchambulia basi itakuwa amefikisha vigezo hivyo kwa namna ambavyo wao watataka basi kuweza kumtunuku hiyo award. Darasa amezungumza kwamba wasanii hawapendani kwa sababu kuna msanii mmoja mkubwa ambaye aliweza kuulizwa kuhusu Darasa huko Oman alivyowahi kwenda, alafu akadai kwamba Darasa ni teja, unaona, yani kwamba akadai kwamba yule ni teja, yani kwamba sio msanii, unajua ile. Kwa hiyo Darasa amezungumza akasema wasanii wa Bongo hawapendani. Mwaka fulani amesema kwamba kuna mmoja ambaye ana lebo hapa Kibongobongo inaheshimika sana, alienda Oman wakamuuliza kwamba yule msanii aliomba alioimba Maisha na Mziki tunampataje? Kwa jibu huyo ni teja, msihangaike naye. Nikajua niliambiwa na mwenzake waliyetengana juzi juzi. Unaona, sasa hapa tukaja direct kwamba huyu ni Harmonize ameweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz alienda Oman. Alivyofika Oman akaulizwa kuhusiana na Darasa kwa sababu kipindi Maisha na Mziki imeweza kutoka ilikuwa 2015 na Diamond Platnumz ndo alipata kwenda Oman, na alivyoenda kule akaulizwa. Sasa watu wakasema ni kwa nini? Ni kwa nini huyu msanii ambaye ameweza kusema kwamba Darasa atakuwa ni teja ni nani? Ni kwa nini sasa amezungumza haya? Watu wakaleta kabisa taswira, na kwenye page za kijamii utakutana na ujumbe mzito, lakini comments za wana, lakini pia kila mmoja akiamini kwamba ni Diamond Platnumz kwa namna ambavyo Darasa aliweza kutoa ufafanuzi, na msanii ambaye aliweza kumwambia Darasa sio mwingine ni Harmonize. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba Harmonize ameweza kuchangia sababu kubwa ya Darasa kuamini kabisa kwamba wasanii wa kibongo hawapendani. Hata hili linaloendelea sasa hivi la uzalendo ni unafiki, tena unafiki mzito, unafiki ambao ndani yake hauna uhalisia wowote, kwamba it depends, kwa sababu hichi kinachoendelea sasa hivi it reaches a time kwamba tuzo zikiisha hizi za BET baada ya awards kutoka, alafu tukapata sasa huyo mshindi, na maana kwamba uzalendo utafia hapa kwenye hichi kipindi cha sasa hivi. Na kueleza tukimaliza Juni na hizo tuzo akiweza kupatikana mshindi kati ya tarehe 27 Juni ama 28 Juni, basi tutaona namna ambavyo uzalendo utakufa taratibu, na tutaona namna ambavyo maneno yatakuwa mengi na watu mapovu yatawatoka. Sasa mimi nakueleza namna gani ambavyo mshindi wa BET anavyopatikana ili tuweze kuwa hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize, Darasa pamoja na Diamond Platnumz. Mwimbaji wa Bongo Flava Diamond amechaguliwa kuwania tuzo za Black Entertainment Television, nimekuambia BET, katika kipengele cha Best International Act ambazo zitatolewa 28 Juni ama 27 Juni. Sasa kwa mara ya tatu Diamond Platnumz anaweza kutajwa kuwania tuzo hizi baada ya mwaka 2014 na 2016. Na sasa hivi safari hii tunasema imekuwa ngumu kidogo kwa sababu anachuana na wasanii wakubwa, wasanii ambao tayari wameshabeba tuzo za Kubwa kabisa tunazungumzia tuzo ambazo kiukweli watu wengi huwa wanaziangalia ni Grammy. Sasa Wizkid, Burna Boy, Emicida, Headie, Aya Nakamura, Youssoupha na Young T pamoja na Burgershi. Unaona? Sasa ukiangalia tu unaelewa kabisa kwamba ise hapa yuko na watu wazito. Ukiangalia Wizkid, Burna Boy, Emicida, Headie, Aya Nakamura, Youssoupha na Young T pamoja na Burgershi. Sasa hapo ukiangalia kabisa mashabiki wengi wameuliza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kumfanya Diamond Platnumz ashinde. Sasa kiukweli ili uweze kupata mshindi kupitia BET ni kuweza kuchukua mfumo wa mashabiki kwa kupiga kura ambao unajulikana kama popular vote ili kumpata mshindi, bali kura zinapigwa na academy yao, yaani BET Awards Voting Academy yenye watu 500 ambao tayari wanakuwa wamechagua wenyewe. Unaona, kwa sababu watu wanaamini maybe ni ule mfumo wa popular, unajua ile kwamba oh hivyo, lakini sio ukweli. Ukweli ni kwamba huwa BET Awards wenyewe wanachagua watu 500 ambao watu 500 ni watu wanaojua muziki vizuri, watu wanaofuatilia mastaa wote ambao wako kwenye listi za hizo tuzo za BET, unaona. Sasa akademiki hii huwa inajumuisha watu mbalimbali wenye uelewa kutoka kwenye muziki, media, blog, burudani na hata mashabiki ambao hupita katika mchakato maalum kabla ya kutambulika. Unaona sasa, na BET kupitia tovuti ya hatua ambayo imeweza kutoa taarifa kuwa wanahitaji wanachama wa kupiga kura, kisha wanaambatanisha na fomu ya maswali ambayo anahitaji kuingia katika hiyo academy atayajibu. Maswali yanalenga kupima uelewa wa mwombaji kuhusu burudani, na wale watakaojibu vizuri ndio wanaingia katika academy. Hivyo hii academy ya watu 500 iliyopo chini ya BET ndio inapiga kura ni nani awe mshindi. Hivyo ushindi wa Diamond utategemea na namna jinsi ambavyo hao waliopo kwenye hiyo academy ya watu 500 watakavyomtazama na si nje hapo. Hivyo kuna kipengele kimoja tu ambacho ndicho kinatoa nafasi kwa mashabiki kupiga kura, nacho ni kile cha Viewers Choice Award ambacho kura zake zitaanza kupigwa Juni 7 mwaka huu. Hadi sasa TZ na msanii mmoja pekee ambaye amewahi kushinda tuzo hiyo ambaye ni Rayvanny aliyeshinda BET 2017 katika kipengele cha Viewers Choice Best New International Act baada ya kubwagwa na wasanii na akawabwaga wasanii kama Dave wa Uingereza, Amanda Black wa Afrika Kusini, Changmo Korea Kusini, Daniel Caesar, Remy na Skip Marley kutoka Jamaica. Ugumu na wepesi wa Diamond, ukweli ni kwamba tuzo karibia zote duniani zina siasa zake. Waandaji nao huwa wana matakwa yao na malengo yao kibiashara, jambo linaloweza kutoa mwanya wa upendeleo kwa msanii fulani. Sijui tumeelewana. Na kiukweli ni kwamba Beyonce ana tuzo 28 za Grammy wakati Rihanna ana 9 pekee. Lakini ukweli ni kwamba Rihanna katoa nyimbo nyingi maarufu hits duniani kote kuliko Beyonce. Sasa hizi ndio siasa zenyewe ambazo mimi natamani uelewe na ninakuzungumzia. Na mwaka 2016 Diamond Platnumz alipewa nafasi kubwa ya kushinda BET baada ya Wizkid kususia tuzo hizo kwa madai haziwapi heshima wasanii wa Afrika na UK. Hata hivyo, ushindi ukaenda kwa Black Coffee DJ wa Afrika Kusini ambaye alikuwa hapewi kabisa nafasi ya kushinda. Wengi walitazamia asiposhinda Diamond basi atashinda Yemi Alade aka au Cassper Nyovest. Hata hivyo, hakuna ubishi kuwa Diamond toka mwaka 2016 aliposhiriki BET kwa mara ya mwisho amepiga hatua kubwa kimziki, kitu ambacho kinaweza kuwa chachu ya ushindi wake. Mathalani, mwaka jana Diamond alishirikishwa kwenye albamu ya Alicia Keys Alicia kutokea Marekani na kusikika kwenye wimbo uitao Wasted. Unaona ile ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, Wasted Energy. Alicia ameshinda tuzo 7 za BET huku alichaguliwa kushiriki mara 15. Albamu hiyo ilifanikiwa na kushika namba 1 kwenye charts za Billboard upande wa Top R&B Albums mara baada ya kufanya vizuri katika mauzo. Ili linaweza likawa ushawishi mkubwa kwa Academy ya BET kumchagua Diamond Platnumz. So nimeweka ufafanuzi ili uweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo ugumu wa Diamond Platnumz kushinda BET upo kwa upande wa kura, lakini pia unaweza ukawa pia na urahisi wake kwa namna moja ama nyingine, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Manjemba ama watu ambao wamewekwa nao kwenye kipengele hicho ni watu ambao wanaweza kumsababisha yeye pia asiweze kufanikiwa kuzibeba tuzo hizo ambazo watu wengi wanaamini anaweza kafanikiwa kulingana na namna ambavyo sasa hivi wa TZ wameamka Lakini ukweli ni kwamba hawahusiani kabisa. Academy ya watu 500 ndio inayoweza kumfanya Diamond Platnumz akaweza kushinda. Lakini pia tukumbuke BET, lakini na tuzo zote duniani huwa zina siasa zake, so inaweza ikachukua hata Diamond Platnumz kutokuwa mshindi na ushindi ukaenda kwa msanii mwingine tofauti na vile ambavyo watu wengi wana mitazamo na kukusudia. Hayo yote tuachie basi hao wana Academy 500. Lakini pia kote huku ni kujichosha, kwa sababu itakapofika tarehe 7 ndio basi zile kura za Viewers Choice Awards wanaruhusiwa kupigwa kuanzia tarehe 7 Juni, ambako ndio watu watakuwa na uhuru wao. Kwa hiyo kibongobongo kina Harmonize, kina Darasa, kina Mwijaku, watu wote mbwembwe tunatakiwa tu tutulize, tuziache kabisa, tusubiri tuone who will be the best, nani ataibeba kati ya Wizkid, Diamond Platnumz, Burna Boy. Lakini pia tumeona kuna Aya Nakamura, MC Dehedia Yusufa na Young Tina Bugsey. Wote hawa wanategemewa kubeba basi awards hiyo katika kipengele kimoja ambacho sio kingine, tutakuwa tunazungumzia kipengele cha Best International Act katika tuzo za Black Entertainment Television, yani BET. Mimi ni Tatina wako ni anafanya kusubscribe na kutana notification. Bye bye.